Hili zoezi la seismic au MTETEMO litaanza siku Alhamis, aidha litachukua siku 35 mpaka miezi miwili. Nafikiri mwakani itakuwa limeshamalizika. Unguja na Pemba. Unguja watakuja wanaanza Pemba, Unguja sio sehemu kubwa sana. Unguja ni sehemu ndogo sana. Unajua Pemba, maumbile ya Pemba ina mikoko mikoko, ina nini, tofauti na Unguja. Unguja kidogo haina sehemu kama hizo, wanaita mangrove area. Kwa hiyo hapa watakuja kukaa muda mfupi sana. Na zote zile 95 hatua za mwanzo zinaonyesha matumaini makubwa sana sana sana. Tena visiwa vyote viwili Unguja na Pemba. Na tunasubiri hatua ya mwisho, hapo ndo tutatoa maelezo. Nadhani kama kwa akili ya kawaida, unajua hii na zile teknoloji za zamani, hii ni inaweza ikawa imezalisha mara mbili au mara tatu ya teknolojia ile ya zamani. Yaani ni ghali sana hii. Sasa mtu kama ana deploy na ni teknoloji ambayo ina mapesa mengi, hajui namna gani, maana mwisho anataka kurudisha hizo pesa zake. Kwa hiyo ina maana huyo mtu ana tamaa kwamba hapa kipo kitu. Ule MTETEMO ndo unakupa kwamba kule ardhini kuna kitu gani. Yaani ile ardhi imekaa vipi. Kwa hiyo ndo kazi yao hawa. Sasa ile ardhi ukiona kule ndani kumekaa vipi na mafuta unayaona kule kule chini. Kwanza sisi ndio wenye data. Alafu data zile zinakwenda kuwa processed kule Malaysia. Na tushakwenda. Ndio maana nikasema kwamba nimeziona kwa kiasi kubwa zinatia moyo. Halafu zikisha pale zinafanywa kitu kinaitwa interpretation. Yaani pale ndio unatizama kwamba wapi nianze kuchimba. Sasa hivi tuko katika stage ya processing na kidogo baadhi ya data tunafanya interpretation. Na ndio maana nikakwambia kwamba zinatia matumaini. Lakini kwa mujibu wa ratiba yao ni kama miaka miwili wameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo washajua kwamba wapi wanataka kuchimba, washafanya interpretation baada ya miaka miwili, baada ile kusaini ile mkataba. Nimesema baada ya miaka miwili wakishamaliza ile kuangalia kila kitu, sasa mwaka unaofuatia uwezekano mkubwa wa kuchimba kisima upo. Baada ya miaka miwili, ule mwaka unaoingia watatu, wanaweza wakachimba kisima. Wapi tuchimbe kisima? Kisima ndo kitatoa jibu kwamba mafuta yapo hayapo. Kisima wao ndo wenyewe wanasema nani, kwa sababu mambo yote wanayafanya wao, sisi tunawasimamia. Of course na sisi tuna wataalamu wetu. Tukiona kama manake pale wanapotupeleka sipo, tunaambia hapa sipo, hebu jaribuni na hapa. Lakini kwa sababu wao wametua pesa, unajua mtu anapokuja hawezi kuchimba pahali ambapo anajua hawezi kufanikiwa. Bila shaka atakuwa yeye mwenyewe anajua kwamba hapa nikichimba nitafanikiwa.